Habari kutoka hapa hapa Shalom Media. Msomaji wako ni mimi Augusta Benson Mbina. Na kusalimu katika jina la Yesu. Na sasa nikusomee muhtasari wa habari. Watoto takriban 200 wa kanisa la Shalom Shalom Christian Center lililopo wilaya ya Kigamboni jijini Dar es Salaam, Tanzania leo wameadhimisha sikukuu ya watoto kitaifa kanisani hapo. Vijana waonywa kuacha kumtumikia Mungu na uzinzi, hususan madhabahuni, waimbaji wa kwaya na waimbaji binafsi wa nyimbo za Injili. Na idara ya watoto wa kanisa la Shalom Shalom Christian Center lililoko wilaya ya Kigamboni jijini Dar es Salaam wanatarajia kufungua shule ya awali Nursery School Day Care ifikapo mwaka 2025 kanisani hapo. Na sasa tupate habari kamili. Watoto takriban 200 wa kanisa la Shalom Shalom Christian Center lililoko wilaya Kigamboni jijini Dar es Salaam, Tanzania leo wameadhimisha sikukuu ya watoto kitaifa kanisani hapo. Sherehe hiyo iliyofana yenye lengo la kukuza karama na vipawa vya watoto hao na kuwajengea msingi bora wa utumishi katika kutumika ndani ya kanisa wakiwa na umri mdogo pamoja na kutumia vipawa vyao kama ajira yao baadaye. Sambamba na hayo, watoto hao wa kanisa hilo la Shalom Shalom Christian Center wameshukuru uongozi wa kanisa linaloongozwa na Mtume Eric Asosisye, uongozi wa watoto kwa kuwafundisha maadili mema ya kiroho pamoja na kuwashukuru wazazi kwa kuwashonea kaunda suti, kwani wengi wananunuliwaga nguo sikukuu hadi sikukuu na mwaka hadi mwaka. Hata hivyo, Mtume Eric Asosisye ametoa wito kwa wazazi kuachilia watoto katika ibada ili kujifunza neno la Mungu na kumtumikia Mungu katika umri mdogo, kwani watoto ndiyo kanisa la kesho. Vijana waonywa kuacha kumtumikia Mungu na uzinzi madhabahuni, hususan waimbaji wa kwaya na waimbaji binafsi wa nyimbo za Injili. Mtume Eric Asosisye akiongoza ibada ya roho ya uaminifu, ukishakuwa mwamini ndani ya Kristo, aonya vikali vijana kuachana na uzinzi hali wanatumika madhabahuni, badala yake kuwa na tunda la uaminifu katika utumishi wao. Hata hivyo, Mtume Eric Asosisye atoa onyo kwa vijana wanaofanya uzinzi wakiwa ndani ya kanisa kuacha mara moja tabia hiyo, kwani wanalitukanisha kanisa na Mungu. Pia ameendelea kusema watakaoshindwa kutii maagizo, ameamuru watu hao kunasa katika tendo hilo mpaka mtumishi huyo atakapoenda kuwanasua kwenye matendo yao na viboko, kwani wamechoshwa na tabia hiyo ndani ya kanisa. Sambamba na hilo, Shalom Media imeungana na kauli ya mtume huyo kuwamulika na kamera vijana wote watakaoenda kinyume na kauli ya baba yao kwa kutotii maagizo waliopewa. Hivyo basi, Shalom Media imejipanga kupeleka ripoti ofisini kwa Mtume Eric Asosisye ya kila kijana anayeenda kinyume na maagizo ya madhabahuni kwa lengo la kuwasaidia vijana hao kiroho chao badala ya kupotea. Vijana, tii neno la Baba kwa sababu neno la Baba ni neno la Mungu, kwani kiboko kitakuhusu usipotii. Idara ya watoto la kanisa la Shalom Shalom Christian Center lililoko wilaya Kigamboni Jijini Dar es Salaam wanatarajia kufungua shule ya awali Nursery School Day Care ifikapo mwaka 2025 kanisani hapo. Shalom Media ikiongea na uongozi wa idara ya watoto kanisani hapo, Mwalimu Martha Magesa Malumba amesema kuwa shule hiyo imepewa jina la Shalom Shalom Nursery School Day Care. Ina lengo la kuwasaidia watoto wengi katika jamii kwa kuwapatia elimu bora, kujifunza lugha ya Kiingereza, maadili ya neno la Mungu na maombezi kwa watoto wanaosumbuliwa kiroho na kuwawezesha katika changamoto wanazozipitia. Hata hivyo, uongozi wa kanisa hilo la Shalom Shalom Christian Center linaloongozwa na Mtume Eric Asosisye ametoa nafasi za kazi kwa walimu wenye uwezo wa kufundisha watoto hao somo la Kiingereza kilichonyooka na walimu wa vipawa mbalimbali kwa watoto. Hivyo walimu, kazi kwenu, nafasi hiyo. Mwisho wa habari zilizotufikia hapa hapa Shalom Media. Msomaji wako ni mimi Augusta Beto Mbinga wa Shalom Media Kigamboni, na kutakia wakati mwema na Mungu akubariki. Asante.
Amina. Mchapie Bwana Yesu makofi. Mchapie Bwana Yesu makofi. Haleluya. Kaka zetu, dada zetu, jamani, changamkeni fursa, ajira hiyo. Pia angalieni msije mkarasa kwenye mageto yenu. Amina.